Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Ujenzi wa majukwaa ya mashabiki katika uwanja wa Majaliwa unaotumiwa na Namungo FC ya mkoani Lindi unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka huu. Taarifa ya Sud Jongo inasomwa hapa na Nasib Mkomwa.
Uwanja wa nyumbani unaotumika na timu ya Namungo FC kutoka Ruangwa mkoani Lindi unaelezwa kutegemea kukamilika mapema Juni mwaka huu ukiwa na majukwaa ya kisasa kwa ajili ya kukaa mashabiki watakaokuwa wanahudhuria kushuhudia michezo mbalimbali. Akizungumza mara baada ya kukagua ubora wa uwanja huo jinsi unavyoendelea kuimarishwa kimiundombinu, mkurugenzi wa mashindano kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Salma Dadi ameeleza kuridhishwa kwa ujenzi huo wa kisasa na kuhimiza kusisitiza utunzaji wa miundombinu hiyo, huku kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Rashidi Namkulala akiahidi kutekeleza maelekezo.
Uwanja huu na hasa hili jukwaa kuu kisha mtakuwa mmekuwa na uwanja ambao una vigezo vya kutosha kwa mashindano ya CAF na FIFA. Kwa maana vigezo muhimu ni idadi ya dressing rooms. Huko ndani tumejionea wenyewe kuna nafasi na tayari mnajenga dressing rooms 4. Kuna conference room ipo. Kuna chumba kwa ajili ya doping control, kuna vyumba vya waamuzi. Huku juu nako kuna conference room kubwa, kuna security room, kuna mahala kwa ajili ya watangazaji, lakini pia tuna media tribune. Kwa hiyo mkiongezea na vyoo vya watazamaji, mkaongezea na majukwaa ya watazamaji, uwanja huu utakuwa na qualify kwa mashindano ya kimataifa.
Msimu ujao wa ligi, hayo yote ndugu mkurugenzi, ambayo umetushauri au umetuelekeza, tunaahidi kwamba tutakuwa tumeyakamilisha, na msimu ujao wa ligi watazamaji wetu watakuwa wamepata sehemu nzuri ya kutulia na kuangalia mpira vizuri sana.
Aidha, mhandisi wa uwanja huo akataja maeneo yatakayokuwa tayari mpaka kufikia Juni, huku meneja wa uwanja huo akieleza faida za kumiliki kwa uwanja huo.
Kwa mujibu wa taratibu za kijenzi, kama hamna kitu chochote kitachoweza kuingilia, tutamaliza mapema iwezekanavyo. Kufikia mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza, lakini kwa umalizaji wa kabisa kufikia mwezi wa 8 kila kitu kitakuwa tayari.
Kutokana na kumaliziaji wa hili jukwaa likiisha, itakuwepo ni hamasa kubwa sana kwa wananchi wa Ruangwa na maeneo mengine yanayozunguka wilaya yetu ya Ruangwa kuja kuingia kwenye uwanja huu kwa hamasa kubwa, kwa sababu kiu ya watu, kiu ya wanaruangwa ni umaliziaji wa hili jukwaa ili wasipate tabu wanapokuja kuangalia mechi mbalimbali.
Asante sana Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo iliyotumwa na Sud Jongo kutoka kule wilayani Ruangwa. Tuangalie viwanjani kimataifa. Bojan aionya Barcelona kuachana na mpango wa kumsajili Lautaro Martinez na badala yake awashauri wa msajili nyota mwingine. Taarifa zaidi naye Haya Njenge.
Mshambuliaji wa zamani wa Barcelona Bojan Krkić ameionya timu yake isirudie kosa walilofanya kwa kumsajili Antoine Griezmann kwa kurudia kwa Lautaro Martinez na badala yake wawekeze nguvu kumsajili Roberto Firmino. Miamba ya Catalan inahaha kusaka mbadala wa muda mrefu wa Luis Suarez baada ya usajili uliogharimu pesa nyingi wa Ousmane Dembele na Griezmann walioshindwa kung'ara kwenye timu hiyo. Lautaro Martinez aliyefanya vizuri na Inter Milan msimu huu anatajwa kuwa chaguo namba moja la Barca kwenye usajili, ingawa nyota wa zamani wa Stoke Bojan anaona kama kumsajili Muargentina huyo ni kurudia makosa ya kiusajili yanayogharimu timu hiyo. Bojan anasema kama angeambiwa ataje mchezaji yupi asajiliwe kuisaidia Barcelona kwa sasa angempendekeza Firmino. Firmino amefunga magoli 8 katika michezo 29 msimu huu, lakini ni mchezaji muhimu aliyeweza kutengeneza uhusiano bora wa Mo Salah na Sadio Mane, ambapo watatu hao wameshinda mataji ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, kombe la dunia la vilabu, European Super Cup, na sasa wanakaribia kutoa taji la ligi kuu soka nchini England. Bojan kwa sasa anakipiga kwenye klabu ya Montreal Impact inayoshiriki ligi kuu soka Marekani MLS inayofundishwa na Thierry Henry.
Aya, asante sana Yahaya Njenge kwa taarifa hii ambayo inatufikisha mwisho wa Clouds Viwanjani, na ndio hayo nimekuandalia kwa siku ya leo.
Namungo kule uwanja wanaungana na Gwambina wa Misungwi.
Ni kweli Namungo ni mojawapo ya vilabu ambavyo vimekuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika soka letu la Tanzania. Ni klabu ambayo imepanda ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, lakini tu mara tu baada ya kupanda mambo mengi yanaendelea kufanyika kama unavyoona kwamba wana uwanja, mechi zake zinafanyika pale. Kuna vilabu ambavyo vimeanzishwa mwaka 1935 hata kiwanja cha mazoezi havina. Kwa hiyo ni hatua kubwa wamepiga na inafaa kuwapongeza.
Asante sana Fatma Likwata kutupeleka viwanjani. Mimi ni Godfrey Kusolwa, basi tukutakie tu weekend njema.